RAY-C ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa kapo hii ya HARMONIZE na KAJALA, na ameonyesha hilo tangu mwanzo kabisa, ambapo picha zilianza kusambaa mitandaoni kipindi ambapo hapo kule Zanzibar, na aliposti pia RAY-C kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, akasema the way ambavyo anamkubali KAJALA, na alionyesha waziwazi kwamba ameibariki sana hii kapo, au sio? Sasa wiki hii ama siku ya jana, by the way, unakumbuka kuna videos ambazo zilikuwa zina trend huku mtandaoni zikimuonyesha HARMONIZE na KAJALA wote wakiwa wamechora TATTOO za majina. Yani HARMONIZE amechora TATTOO ya jina la KAJALA kwa kuandika K kwenye shingo yake, na KAJALA pia amechora TATTOO ya jina la HARMONIZE kwa kuandika H kwenye shingo yake, au vipi? So baada ya hayo yote kutokea huko mtandaoni, stories zimekuwa ni nyingi, na RAY-C naye ameona asikae kimya. Alichokifanya, ameweka picha ya KAJALA na HARMONIZE kwenye Instagram yake, alafu akaandika tangazo: mimi Mwajuma Ndala Ndefu naapa kwamba nitaendelea kuizimia hii kapo kila nionapo picha zao. Na baada ya kuandika hivyo, KAJALA akaja comment kwa kucheka tu na kuweka emoji za kopa. Hii ni posti ambayo ina comments 752 na wengi of course wanazungumza wakicheka, wengine unaelewa tena. Kwa mfano huyu anaitwa Hilda Sami ameandika, na mimi Asha Ngedere niko pamoja na wewe. RAY-C akamwambia karibu sana Ngedere. Mashabiki nao wengine wengi sana wamekuja kucomment hapa kumuunga mkono na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo RAY-C anaweka wazi kabisa hisia zake juu ya hii kapo ya HARMONIZE na KAJALA, akisema kwamba ni kapo ambayo ataendelea kuizimia milele. Kila anavyoona picha zao mpya basi ni kitu ambacho yeye anafurahi, kwa sababu pengine KAJALA amekuwa ni mshikaji wake. Unakumbuka kwenye ile story ambayo nilikuwekea siku ile, RAY-C alionyesha picha za zamani za kwake na KAJALA. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ushikaji wao umeanza muda mrefu sana, na ndio maana sasa hivi anajaribu kumsupport KAJALA kwa kila anachokifanya, especially kwenye mambo haya ya mahusiano. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wameingia front kuweka wazi kabisa kwamba wanaikubali sana hii couple ya HARMONIZE na KAJALA. Nataka nifahamu wewe vipi, una mtazamo gani, unaizungumziaje hii couple ya HARMONIZE na KAJALA? Ukielewa tena wameenda kuchorana TATTOO na nini kwenye shingo zao, yani mahaba yamekuwa mazito kufika kwenye point ya kuweza kuchora TATTOO kila mtu kwenye mwili wake. Imekuwa tofauti kidogo kwa sababu tumezoea wapo wengine ambao unakuta tu mwanaume anaamua kumchora mwanamke ama mwanamke anaamua kumchora mwanaume, lakini sio kuona wote wanachorana. Umeona? Kwa hiyo hapa ngoma ni draw 50 kwa 50. HARMONIZE kamchora KAJALA na KAJALA kamchora HARMONIZE. Niambie unaizungumziaje hii couple? Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao wanaikubali ama unaionaje? Hapo kwenye sehemu ya comment ndio uwanja wako ambapo nitakuwa napenda kusoma maoni yako. Ukimaliza hapo subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.